Na tunatumai kwamba Kipchoge naye anajiandaa ipasavyo. Kutoka hapa sasa hivi kuna huyu bwana mmoja kutoka Kilifi ambaye ananiambia sasa wale wenye macho ya paka vimberumberu itabidi wakae kando, yeye aendelee kufanya kazi yake kwa sababu ndiye mshindi na watu wamemkubali. Dickson Angore, mwenyekiti mteule wa kile kiti cha mwenyekiti uchaguzi wa FKF kutoka kule kaunti ya Kilifi. Mr. Ongare, natumai sasa hivi upo sawa sawa, naona picha ile iko sawa. Nielezee bwana, kuna tafsiri mbili tu ya wewe kuregea katika kiti bila kupingwa. Moja, sijui kwa nini wale wapinzani wameingia uoga. Hebu tuelezee.
Siwezi sema ni uoga, ile tu nitasema ni kwamba tumeshirikiana vizuri na watu katika kufanya kazi, kwa sababu kabla ya kuingia katika nafasi hii ya mwenyekiti nilikuwa katibu mkuu katika upande wa tawi hili la Pwani Kaskazini. Kwa hivyo kushirikiana kwangu na watu vizuri nafikiri ndio kumenipatia nafasi katika kuingia bila kupinga.
Naam, binafsi unahisi vipi sasa hivi baada ya kushinda? Kibarua kingine kinakusubiri kile cha miaka 4. Hebu nipe taswira kamili, unatarajia kuanza na wapi?
Ninahisi nina mzigo mkubwa kwa sababu wacha tu mambo ya kwamba umeingia bila kupingwa, inamaanisha kwamba watu wana matarajio makubwa kutoka kwako. Kwa hivyo mimi nahisi nina mzigo mkubwa, ninahisi kwamba nina jambo ambalo nahitaji kuwafanyia watu wa Kilifi upande wa mpira. Kwa hivyo nataka kuanza hasa kuangazia yale ambayo tumefanya hapo nyuma, tuanze kuboresha ligi zetu zile ambazo tumeziweka katika msururu mzuri. Na watu wa Kilifi, ukiangalia timu nyingi zimeanza kufuatilia mkondo mzuri ya mambo ya ligi vile zinavyochezwa, pia kuboresha zile timu zikaweze kupata usaidizi zaidi, ndio zijiinoe sawasawa, zicheze mpira mzuri, na pia tuinue viwango vya mpira katika eneo letu la Kilifi, na tuwe na timu ambazo zitaingia hadi madaraja yale makubwa katika ligi zetu za Kenya nzima.
Twende hapo hapo katika tutoe timu imara ambazo zitashiriki katika ligi kuu. Nakumbuka miaka 10 iliyopita bwana, tulikuwa tukifuatilia sana, zilikuwa timu zile za Kilifi zimefika mpaka hatua za karibu tena kuingia ligi kuu, lakini kuna wakati tena pale kukaja kukayumba kidogo.
Yes. Tulikuwa na timu, yeah. Tulikuwa na timu inacheza ligi kuu hapa Alaskan Malindi, zilikuweko,
Hebu tueleze Naam. Kwa nini kwa sasa hivi tumepotea kidogo katika ramani?
na kwa sababu tunataka, mimi naweza sema kwamba vijana tuko nao, talents tuko nazo, ile tu kitu ambayo inahitaji sana kufanyika, na ndio kazi kubwa ambayo nanuia kuifanya katika kipindi hiki, ni kuhakikisha kwamba tunatafuta ufadhili, kwa sababu teams zetu zina uwezo, lakini ufadhili hasa wa kisenti, wa kifedha, kuwawezesha kusafiri, kuwawezesha kuhudumia katika mechi zao vilivyo. Hiyo ndio mahali pakubwa sana ambapo tunaangalia, na pia tunaangazia mambo ya kuwa na viwanja vizuri ili vikaweze kuleta mvuto tena kwa fans wetu warudi viwanjani na timu zetu ziweze kupata chochote kile cha kuwawezesha kuendeleza vilabu vyao.
Kaka, hapo hapo zuia, nilikuwa nataka kuja lakini umefika mwenyewe. Viwanja vizuri. Tuna kazi kwa sababu ule uwanja wa Karisamaitha ule ambao ulikuwa unatarajiwa kutengenezwa kule Water, Kibaoni huko, na pale Bukungu pale uwanja ule karibu na kituo cha polisi.
Yes.
Sisi tumecheza pale, kuna vipaji vingi vimecheza pale katika lile tifu tifu, lakini vipaji vile vilisalia tu. Kwa nini hatujatengeneza uwanja? Juzi tulikuwa tunafanya utafiti, kaunti zimepewa fedha na Waziri Amina Mohamed anafuatilia ujenzi wa viwanja vya kisasa. Hebu niambie leo wazi kabisa, kama mtoto mchanga nsielewa, kitu gani kinaendelea? Mbona hatuna uwanja kule Kilifi?
Swala la uwanja tumefuatiliza sana, ni kilio cha washikadau wote wa mpira katika kaunti ya Kilifi, hasa wachezaji na timu zote kwa pamoja, kwa sababu tukianza kupandisha teams katika viwango vingine vile vya juu, jambo ambalo linakuja tu na kuulizwa ni kwamba mko na kiwanja gani ambacho mnaweza cheza katika kiwango hiki. Kwa hivyo sisi tumelia sana na tumepeleka hoja zetu kwa kaunti, tumewauliza mipangilio yao, wamesema bado hilo jambo wako nalo, watalifuatilia. Tuna kiwanja cha Katisamaita, tuna karibu miaka mitatu tumefuatilia fuatilia. Haya, tuna kiwanja cha hapo Water ambacho ndio tulikuwa tunatazamia kabisa itakuwa Ni kiwanja kizuri katikati ya mji wa Kilifi. Malindi pia tumetafuta kiwanja, tumejaribu hata kuleta waziri aliyekuweko kabla huyo ambaye yuko waziri wa michezo katika kaunti yetu, ajaribu kuongea na watu wenye kiwanja kile cha Laskan kwa sababu iko katikati ya mji, pia nayo haijawezekana. Tumesikia kwamba, mimi binafsi sijafika kwenda kuangalia, na matumaini yangu kwamba hivi karibuni nitaenda kuangalia. Nimesikia kuna kiwanja huko upande wa magharibi ambacho kinatengenezwa kwa sasa, kinapandwa nyasi, lakini tungependa sana tupate viwanja hasa katikati ya hii miji ambayo inaweza kuhudumia vilabu vingi kwa pamoja.
Ndio. Pia nilitembea katika upelelezi wangu, kuna wakati kuna siku ya kina dada duniani ile, nikafika kule mashinani kabisa, Matano Mane huko Ganze, Bamba, huko ndani huko Mtaratatu huko, lakini tukaona kuna wasichana ambao wana hamu ya kucheza soka, lakini ukiangalia hawana viatu, ukiangalia wengine hata miguu ile wanacheza katika mchanga, hata wanafanya funza.
Yes.
Likanigusa sana, naona pia itakuwa ni wakati mzuri wa kulizungumzia hili. Mnafika katika sehemu zile kuhakikisha pia mnawainua wale kina dada.
Swala la mpira wa kinadada hasa litakuwa kipaumbele sana katika awamu hii ambayo nitaizingatia, kwa sababu ukiangalia Kilifi County ni baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika sana kwa mambo ya mimba za mapema, kwa upande wa wanawake Kenya nzima. Kwa hivyo tunachukulia michezo tuyaweke wakina dada katika kuingia katika kucheza huu mpira. Hizo eneo ambazo umezitaja, kusema ukweli, ni eneo ambazo tutahitaji kuzifanyia kazi sana, hasa wakati huu ambapo tunaenda katika mikakati ya kuenda katika sub counties. Tutakuwa na watu ambao wako huko chini mashinani, Ganze, Bamba huko, wale wasichana wote ambao umewaona huko, tunatazamia kwamba tutawasaidia sana. Tumepeleka mswada hata katika kaunti yetu ya Kilifi ya kwamba wapitishe mswada wa kusaidia watu wa sports, watu wa mpira, watu wa sports tofauti tofauti. Na nataka kushukuru kwamba mswada huo mwaka jana ulipita katika bunge, ila tu haujaanza kutekelezwa na wala haujaanza kuwekwa kwa bajeti. Ni matumaini yangu kwamba tutafikia katika hao wasichana. Ukiangalia mpira wetu wa wasichana katika Kilifi, tuko na timu ambayo inacheza daraja la kwanza sahihi, iko Kilifi MTG. MTG ni shirika ambalo limesaidia sana katika kufuatilia wasichana hata huko mashinani. Tumeingiza timu ingine Msato Starlets ambayo iko Malindi katika National Division 1 ya wasichana. Kwa hivyo hii itakuwa ni mvuto zaidi ya wale wasichana wengine. Na ninavyosema sahihi, hata mimi katika timu yangu, mimi timu yangu ni Zamalek, timu ambayo inacheza katika kiwango cha chini cha kaunti, lakini nimeanzisha timu ya wasichana.
Ndio, twenzetu kule Malindi. Mi kote huko utembea Malindi na Lamu ni sehemu ambazo mi naona bado pia hamujafika kwa sababu ya masuala ya utalii na tuna ufuo wa bahari. Kuna paka yale makombe ya dunia ambao kuna miaka hivi karibuni tulipeleka timu katika kombe la dunia. Je, mna mpango wote wa kuweka ligi ili tunase vipaji haswa kutoka kule sehemu za wale wanaoishi ufuoni haswa Malindi, Lamu kule ndio tuingie katika mashindano ya kimataifa?
Katika mpangilio wa FKF kuna kitengo cha beach soccer ambacho safari hii tunataka kukishikilia sawasawa, kwa sababu ukiangalia Malindi kuna nafasi kubwa ya ufuoni, ukienda Lamu kuna nafasi kubwa ya ufuoni. Tuko na vijana ambao wana uzoefu katika kucheza mpira wa ufuoni, na ukiangalia hata the Harambee Sun Stars ambayo tuko nayo mwaka jana ilishiriki katika CAF matches, wengi wao karibu 70% of the players walitoka hapa hapa Malindi. Kwa hivyo saa hii tunataka kuhakikisha kwamba tunashikilia sawasawa katika ufuo wa Malindi. Tunataka kushukuru county government pamoja na wahisani wao, wafadhili wao, wameanza kutengeneza waterfront huko baharini ambayo itakuwa ni kivutio cha watalii, na pia kutakuwa kuna wamepanga mipangilio kwamba wataweka viwanja angalau viwili katika mambo ya beach soccer. Kwa hivyo natumaini kwamba safari hii tutafanya vizuri na tutaweka ligi za sawasawa mambo ya beach soccer, hatutaachilia hilo jambo.
Kaka Dickson, tunasubiri sasa uchaguzi wenyewe, ile harusi kubwa, ile karamu kubwa kweli kweli Oktoba pale.
Yes.
Huko kuna baadhi ya watu walikuwa wanalalamika sajili wa vilabu, sajili je, Kilifi mmeridhika kwamba wale ambao sasa watapiga kura usajili, je, ni vilabu vile vilivyohitajika kulingana na sheria ya FIFA kwamba mtashiriki katika uchaguzi, makocha na viongozi wengine?
Yes.
Ama pia huko kuna vuta ni kuvute?
Kilifi hakuna vuta nikuvute sana, kwa sababu sisi tumeweka kila kitu wazi. Ikiwa klabu ilicheza kulingana na kanuni zile ambazo ziliwekwa, ukiangalia hata Kilifi, mkoa wetu wa Pwani wote, Kilifi County ndio ilikuwa na vilabu vingi vya kupiga kura katika level hii ya county, kulikuwa na vilabu 55, kumaanisha ni timu nyingi ambazo zimefuatilia kanuni na structures zile ambazo tulikuwa tukifuatilia tangu mwanzo. Kwa hivyo sisi tumeweka kila klabu ipewe nafasi, kila mmoja apate nafasi ya kuchagua kiongozi, na mwishowe basi ndio hivyo vilivyokuwa, na mimi nikapewa nafasi ya kuendelea. Pale juu pia tuna imani kabisa kwamba kila mmoja amepewa na.
Naam, huyo ni mwenyekiti mteule Dickson Angore ambaye atakuwa ndio sasa mwenyekiti wa ile kiti cha FKF, shirikisho la kandanda kaunti ya Kilifi. Tumalizie sasa, kama ameregea tuambie sasa. Naam, ulikuwa umepotea kidogo, sasa malizia. Hebu niambie tunaanza na wapi? Manake ushasema ile jambo la kwanza, na baada hii corona, nyinyi huko mna mpango wa kurejea lini kuregesha ligi? Sasa hivi vipaji vimekaa sana, watu wataanza kutumia mihadarati bwana kwa watoto.
Mwanzo nataka kuanza na kutoa ombi kwa waziri wa kitaifa wa mambo ya michezo. Nataka kutoa ombi kwake kwamba wakalie jambo hili la mambo ya michezo, especially mambo ya football, ili tuweze kuwarudisha vijana katika viwanja, kwa sababu kwa sasa tunapoendelea kukaa sana, vijana wanaathirika, vijana wanarudi katika mihadarati, mogoka, vijana wanakosa kuenda kufanya mazoezi, talanta zinarudi chini. Ukiangalia hata viwanja, kuna viwanja vingine nimetembelea, vingine hata vimekaa.
Naam, hata hivyo amezungumzia tena swala lile la viwanja. Asante sana kwa muda wako mwenyekiti Dickson Angore ambaye tunatarajia ataendelea na kazi ile kwa miaka 4. Nimekuuliza shabiki wangu mpendwa, popote pale unapotazama kipindi cha Zilizala Viwanjani, je, mechi ya leo kati ya Arsenal dhidi ya Leicester, je, atang'ara Jamie Vardy, atang'ara Aubameyang? Hawa msimu uliopita walifukuzana kweli kweli katika kile kiatu cha dhahabu. Na tuangalie mashabiki wangu wanasemaje. Shedi kutoka Shedi Kause sema Auba leo anafanya kweli. Mimi ni Arsenal, Leicester 1 Arsenal 2, Auba to score. Bahaj, mimi ni Jeff kutoka kule Meru, tuleteeni EPL au La Liga live kwenye KTN Home. Hii ni TV kubwa, tunataka ushindani. Kaka, ombi lako nafikiri amelitazama kwa sababu hata kiongozi wetu ni shabiki nambari 1. Kwa hivyo anasikia hii, tulete zile soka. Leicester City wabaya. David Mwangi kutoka Bondeni Kamkunji. Kowechi Ronald kutoka Kabarnet anasema Zilizala Viwanjani, niko nafuatilia Arsenal kichwa. Bahaj, Arsenal roho juu, kuwa mbu hauhitaji rungu. Shabiki mpya Benson Bundi, niko Chogoria, nasema hivi, kisichokuua